Yes, praise the name of the living God wherever you are. Na kusalimu mara tena katika jina la Yesu. Haujambo. Hii ni channel ambayo nimefungua juzi ya YouTube, ni mpya, na tunakuletea mahala hapa mahubiri, mafundisho, counseling, hata na maombi. So nakusihi sana, jambo la kwanza kabla hatujaenda sana, unaweza ukasubscribe kwa hii page, unaweza ukashare na marafiki zako, unaweza ukalike. Mahala hapa tutakuwa tunafundisha mafundisho ya Injili ambayo yako deep sana, kwa neema ya Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wacha nijiintroduce, naitwa Jackson Siome na nimeokoka na bado namngojea Bwana, na mimi ni mchungaji na pia ni mwimbaji. Kwa hiyo ukitaka uimbaji, kuna page ingine huko YouTube ambayo unaweza search PST Jackson Siome. Hii page inaitwa Heavenly Breath, yaani pumzi ya kutoka mbinguni. And I am still teaching the principles of life in Christ Jesus, the principles of Zoe life. Yaani kwa Kiswahili tunasema kanuni za uzima ndani ya yeye Kristo Yesu. Pendo, kuna uzima hapa duniani na vile vile kuna uzima wa Mungu ambao ukiingia ndani ya mtu hawezi akabakia jinsi alivyo. Na ndio ukafikia hiyo uzima, kuna kanuni fulani ambazo unapaswa kufuata. Kanuni ya kwanza ni receiving Jesus Christ as your personal savior by confessing and believing in your heart, because the Bible says by the mouth we confess and in our hearts we believe. So hizo kanuni ndizo ambazo nazidi kufundisha za kupokea uzima ule ulio ndani ya Kristo Yesu, the life ambayo iko ndani ya Kristo Yesu. Hizo kanuni ndizo ambazo ninazifundisha katika hii page. Ukiwa na swali lolote unaweza liuliza hapo chini. Kwa unahitaji namba yangu ya simu nitaiweka hapo juu, na Bwana atakubariki. I urge you, my brethren, to subscribe to this channel, to share, comment, like and watch. Na Mungu atubariki wote pamoja. Pendwa, ni vizuri sana kusikiliza neno la Mungu, maana linaleta ukombozi katika maisha ya mwanadamu. So there is something that I want to share with you wherever you are at particular time that you are watching me. Nataka kusema namna gani? Ya kwamba as long as you receive Christ Jesus, hata kama ulikuwa mjinga wa namna gani, hata kama ulikuwa umekataliwa, hata kama ulikuwa mpumbavu wa aina gani, unaanza kuwa kitu cha dhamana katika community na katika ulimwengu huu na katika maisha haya. Pendwa, unapopokea Kristo Yesu katika maisha yako, Kristo ni mwangaza. Jesus Christ is a light. Kama vile mtu anavyohitaji mwangaza katika maisha yake wa kuona kitu ambacho anafanya, kuona mahali ambapo anaenda, vile vile unahitaji mwangaza wa maisha yako ya kiroho. Kuna watu wengi sana katika ulimwengu ambao wako na macho lakini wanatembea kama vipofu. Kuna Bible inasema in the book of Psalms ya kwamba kuna mtu anatafuta, Proverbs, kuna mtu anatafuta njia ya kuingia mjini lakini asipoipata anazunguka sana. Vile vile wapendwa wengi wanatafuta njia za kufanya mambo katika ulimwengu huu, kuhitimu mambo fulani ama kufika viwango fulani katika ulimwengu huu. But they don't know the light, they don't see the way. They don't see the way. Why? Because they are in total darkness. They are in total darkness. And they need to access to the light of Christ, divine light ambayo inaonyeshanga mtu mahali pa kwenda. Mpendwa, unaweza kuwa kwa nyumba fulani ambayo iko na milango mingi na unahitaji kuingia mahali fulani. Hiyo nyumba iko na sitting room, iko na kitchen, iko na bedroom, iko na mahali pa kuweka manguo, na kila mahali ambapo unataka kwenda iko mpaka na choo.
Unahitaji, kuna mlango ambao umefunga hiyo mahali unapoenda. I am just najaribu kufundisha umuhimu wa mwangaza. Najaribu kufundisha umuhimu wa mwangaza. Why do you need light in the life? Why do you need this light in the life? Mbona unahitaji mwangaza katika maisha yako? Pendwa, katika hizo room zote ambazo nimekuhesabia. For instance, labda uonekane uko katika sitting room na unahitaji chakula kitchen. Na hiyo room iko na giza. Na kwa sababu you don't know mlango wa kuingia bedroom, utahangaika sana. Ama kitchen mahali unataka kwenda kuchukua chakula, utashinda na njaa yako na utajikwaa sana, na at long last utashinda na njaa. Kama ni nyumba hujaingia, unataka kulala na kitanda iko bedroom na haujui mlango, kuna giza hapo, haujui mlango wa kuingia bedroom uko wapi. You will suffer. That's why many of Christians are suffering today. Many of people are suffering today because they have not received Christ Jesus in their life. Na watu wengi wamedharau wokovu, wakaona ni kama wokovu hauna dhamana, kwa sababu Wakristo wenyewe wenye wako katika wokovu wamekataa kuitafuta, ku receive the light. Biblia inatuambia namna gani tafadhali? Biblia inatuambia in the book of Psalms chapter number 119. Psalms chapter 1 number 19, Zaburi sura ya 119, mstari mdogo tunasoma mstari wa, usikuwe na haraka mpendwa, wacha mbio. Wakati tunasoma neno, wachanga mbio, tulia usikie neno la Bwana linasema namna gani. Verse number 105, Biblia inasema thy word, sorry, verse number 130, Bible inasema the entrance of thy words giveth light, it giveth understanding unto the simple. Unasikia? The entrance, the entrance. Yaani kuingia, kufafanua, kuingia. Kwa Kiswahili ni kuingia, lakini Bible inasema kufafanua, kufafanua, kufafanusha. Kufafanusha, yani entrance of the inward. Ni grasping the word of God. Yani grasping the word of God perfectly. Ama kulipata neno la Mungu kwa njia ambayo inafaa. Ama kuingilia kwa neno la Bwana katika maisha yako kwa njia ambayo inafaa. Yaani kushika neno la Mungu, neno la Mungu kuingia ndani ya mtu, linaingia mpaka ukae kama hilo neno vile linasema. You live as the word of God. Kama neno la Mungu linasema usiibe, unakaa kwa njia ambayo neno limesema, yaani ukai kama mwizi sasa, unakaa vile neno linasema usiibe. The entrance of the inward. Unasikia kuingia kwa neno lako. The entrance of the words giveth light. Ndio inapeananga mwangaza. Sio kusema nimeokoka alafu neno la Mungu ni kama halijaingia ndani mwako. Neno la Mungu likiingia ndani ya mtu vizuri, linambadilisha, anakaa kama hilo neno. Paulo anasema meditate me as I meditate Christ Jesus. Nifuateni ama niige, mniige vile mimi naiga Yesu Kristo. Ukimuiga Yesu sana, ukiiga neno la Mungu sana, utakaa kama Yesu Kristo na hautawahi shindwa. Ndio unasikia the entrance of the word giveth light. Hiyo kuingia kwa neno la Mungu ndani ya mtu ndio huwa kunapeananga mwangaza. Mwangaza wa kujua how. Nitafanya namna gani ili nikuwe hivi? Nitafanya namna gani ili biashara yangu ifanikiwe? Nitafanya namna gani ili ndoa yangu ikuwe na amani? Nitafanya namna gani ili kazi yangu ikapate kibali? Nitafanya namna gani ili huduma yangu ikapate kibali? That's the light. Kwa mfano, nitafanya namna gani? You need the light. Many of the Christians are living in total darkness. May God have mercy on us. Mungu atuhurumie sana. Maana Mungu angependa ya kwamba tuendelee kuishi kwa. Yes, many of the Christian today or many of the people are stagnant because they are not seeing the light. Ndio unasikia the entrance of the inward giveth light, it giveth understanding unto the simple. Inampatia mjinga ufahamu. Ndio maana nimekuambia hata mtu kama ni mjinga namna gani, hata kama mtu hajakanyaga class 1, hata kama mtu hana hekima mzuri ya ulimwengu, Hata kama mtu alifeli mtihani, sijadharau elimu, tafadhali nishike vizuri, lakini nasema ya kwamba hata kama hakuna kitu chochote ambacho kimekufeva katika maisha yako, ukilipokea neno la Bwana Yesu Kristo na ulikumbatie na ulifafanue na uishi kulingana na neno, you must command the results. Nakwambia this a must, you must command the result. Nataka nikupe mfano pale Yerusalemu. Yesu akawa anataka kuingia mjini na ukawa na punda mahali ambayo ilikuwa ignorant, ilikuwa innocent, haijui chochote. Akaamrisha wanafunzi wake mitume waende wakachukue mwanapunda mmoja, na wakamchukua. Yesu akakalia yule mwanapunda. Pendwa, kwa sababu ya mwanapunda kumbeba Yesu Kristo, alitandikiwa maleso na carpet akitembelea juu. Punda ambaye huwa anabeba mizigo, ambaye huwa anadharauliwa, hakuna kitu ambaye watu wanaona ni cha dhamana kwake, hata akikufa nyama yake inatupwa. Kama ingekuwa siku ya leo, I tell you, wangemtandikia carpet ya red yule punda, kwa sababu tu ya mmoja alikubali kumbeba Yesu. Watu wengi wamekataa kubeba Yesu, ndio maana hata hona wangekuwa kama wangebeba Yesu vizuri, wangekuwa na hona, wangekuwa na heshima kubwa, lakini kwa sababu walikataa, naye Mungu pia akasema, Mungu hawezi akajilazimisha katika moyo wako. Kwa hiyo najaribu kufundisha nini mpendwa? Najaribu kufundisha nini ama nazidi kusisitiza nini? The entrance of the inwards giveth light to the simple. It giveth understanding to the simple. Simple Bible ya Kiswahili imesema mjinga. Mtu ambaye ni mjinga, hajasoma, amekataliwa na watu, amedharauliwa, akiamua kumpenda Yesu na ampende Yesu na moyo wake wote, kuna divine wisdom ambayo Mungu anamwagilia huyo mtu. Mungu anampatia hekima ya mbinguni, inaanza kumsaidia kucommand results katika maisha yake, mpaka hata classmate wale walikuwa wanasoma na yeye wakiona ni mjinga, siku moja wanamtamani, wanasema natamani kuwa kama fulani. Watu wanastuka, wanasema na huyu mtu hata alikuwa ameshindwa kuoa, nini ilifanyika? Huyu mtu alikuwa ameshindwa hata kufanya biashara, nini ilifanyika? Huyu mtu alikuwa namba 0 darasani, what happened? Huyu mtu hata hatukuwa tunaona kama atafaulu, what happened? Watu wanaanza kujiuliza maswali. So my brother, my sister, allow the word of God to enter into your life. Allow salvation to enter. Receive Jesus Christ completely. Eh? Allow the word of God to enter in your life. The entrance of the words of God. Kufafanusha maneno yako kuwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Kunamfahamisha mjinga, yatia nuru in every area of your darkness. You need the entrance of the word of God. In each and every area that you are encountering darkness, you need the entrance of the word of God. Bwana asifiwe sana. Naenda kusoma in the book of John chapter number 12 verse number John chapter number 4. Sorry, John chapter number 1 verse number 4 and 5. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ako hapo Yohana. Yohana anasema hivi. Yohana anasema hivi verse 1, chapter 1 verse number 4 and 5. Bible inasema in him was life and the life was the light of men. Ndani ya yeye, ndani ya Kristo Yesu kulikuwa na uzima, na ile uzima ndio ilikuwa mwangaza wa watu. Yaani ile uzima ambao ulikuwa ndani ya Kristo. Ile kitu natafuta mpendwa ni kitu moja tu, uzima ambao ulio ndani ya Kristo. Ukiingia ndani mwako ndio unaanza kuwa mwangaza wako wewe, unaanza kuacha kujikwaa. Watu wengi wanajikwaa sana. Kwa sababu gani? Kujikwaa inamaanisha nini? Ukiweka biashara inaanguka, umejikwaa. Ukiingia kwa ndoa ya kwanza inaanguka, umejikwaa. Ukishika mtoto unaavya mimba, umejikwaa. Ukipata kazi unafanya miezi 3 unafutwa, hiyo umejikwaa. And the Bible says in him was life, ndani ya Kristo Yesu kulikuwa na uzima, and the life was the light of men, na hiyo uzima ndio ilikuwa mwangaza wa wanadamu. Why are you living in darkness, my brother? Why are you living in darkness and there is light? Light, divine, yani divine light ambayo Bwana akiweka ndani mwako anakuonyesha how to run this life. The Bible sema mstari wa 5, and the light shineth in darkness.
And the darkness comprehended it not. Na mwangaza unayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuizuia. Nuru hii ya wokovu ikiingia ndani mwako, nuru hii ya Yesu Kristo ikiingia ndani mwako, inaanza kung'aa gizani, inang'aa, inang'aa katika every area ambayo imeingiwa na giza katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hii nuru ikiingia hapo inaanza kung'aa polepole, ina increase. The moment unaendelea kusoma neno la Bwana, the moment unaendelea kufeed the word of your spirit man with the word of God. The food of a spirit man is only the word of God. The food of a spirit man in you is only the word of God. And that's why the Bible says, and the light shineth in the darkness, and the darkness comprehended it not. Haijalishi ya kwamba acha wamekuroga na urogi wa uzito wa namna gani. Haijalishi mchawi wako alienda Uganda ama Zanzibar ama Tanzania ama wapi kukuroga wewe. Haijalishi alienda kilindini mwa bahari kukuroga huko. Hiyo urogi ndio darkness ambayo unasikia darkness. But the moment the light of God shineth in your life, the Bible says that the darkness cannot comprehend it. Eh? And the darkness comprehended it not. Yaani mwangaza huo unakuanga na power fulani ambayo ikiingia ndani ya mwili wako, ikiingia katika ministry yako, ikiingia katika biashara yako, hakuna mchawi tena anaweza akairoga. Hata kama walichinja ng'ombe 40 ili ya kwamba watoe hiyo dhabihu ikuwe kubwa wakoroge. Pendwa, neno la Mungu likiingia ndani mwako vizuri na ukae kama neno, hiyo mwangaza iko na power mingi, yani hata hiyo giza haiwezi. Yohana anasema kwamba nayo giza halikuiweza. Sijui kama unanishika vizuri. Are we together? Tukiendelea namna hiyo mpendwa, ninasoma in the book of John chapter 12 verse number 46. Yohana 12 mstari wa 46. Nazidi kukuonyesha umuhimu wa mwangaza. Mwangaza unafanyanga nini? Ama mwangaza unaletanga nini katika maisha? Sorry. John 12:46. Kama uko na Bible unaweza andika hizi notes. Zinaweza zikakusaidia siku ya kesho. Bible inasema hivi ya kwamba 46, Biblia inatuambia, samahani, I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness. Huyu ni Yesu ambaye anasema ya kwamba nimekuja, samahani kidogo na kunywa maji. I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness. Ya kwamba mimi nimekuja, mimi ni mwangaza wa ulimwengu, ya kwamba yeyote atakayeamini ndani mwangu hataendelea kukaa gizani. Believe in Jesus Christ, brother. Believe in Jesus Christ, my sister. Believe in Jesus Christ, my father. Believe in Jesus Christ, ya kwamba usiendelee kubaki katika giza. Umekaa katika giza muda mrefu, umejikwaa mara mingi, umetembea kama mtu hauoni mbele muda mrefu, lakini Yesu anasema mimi nimekuja. Yesu ndiye anasema ya kwamba mimi nimekuja ili muwe na nuru ya ulimwengu, Ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Bwana asifiwe sana. May God have mercy on you. May God show you his light. May God show you his way. May God show you his ways. Praise the name of the living God. The book of Isaiah, chapter number 9, verse number 8. Isaiah 9:8 ndio inasema hivi. Isaiah 9:8 ndio inatuambia namna gani? Isaiah 9:8 inasema, The Lord sent a word into Jacob, and it had lightened up upon Israel. Bwana alimpelekea Yakobo neno. Unasikia? Neno la Mungu ndio linaletanga mwangaza. Tumesema watu wengi wamekaa kwa giza kwa sababu wametorokea neno la Mungu. The word of God is the true light of life. This word of God is the true light of life. Yaani mwangaza, the Bible says that the word is the lamp unto my feet and the Yaani neno lako ni taa miguuni mwangu. Eh? The word of God. Neno la Mungu ndio taa ya miguuni mwangu and the light unto my path. Yaani sijui kama unaelewa mstari huo unamaanisha nini. Yaani we yani ndio usonge mbele hatua, ndio ujikute umesonga mahali, si unahitaji kutembea. Unahitaji kutembea, kutembea hatua ya kwanza, utembea hatua ya pili, utembea hatua ya tatu, ukiendanga hivyo ndio unasonga, ndio unasonga, ndio unasonga. Na kwa huko kutembea ambako unatembea unahitaji light. Ndio maana hata watu wanapotembea usiku mahali kuna giza mingi, huwa wananunua tochi kutembea nayo. Ndio maana hata mjini kuna taa zinaitwa mulika mwizi, eh? Road lights ziko kwa sababu ya kusaidia watu kutembea wasijikwae, na hiyo inalipwa na government. Lakini ukiwa mahali ambapo ni mashinani huko hakuna hiyo taa, unapaswa kujisort, usitembee katika giza, usianguke katika shimo, usijikwae, usijigonge katika mawe. Ndio unasikia Daudi anasema ya kwamba neno lako, in the book of Psalms 119 105, the word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Ile kitu Bible inajaribu kusema tu ni neno la Bwana ni mwangaza, ni nuru, nuru ambayo inakumulikia in every step that you make. Ukiona ya kwamba unafanya steps, unafanya maamuzi, na hiyo maamuzi yanagonga ukuta, neno la Bwana halikuwa ndani mwako. Pendwa, mimi nikikwambia hivyo, I have experience. Nimefanya maamuzi mengi yakagonga ukuta mpaka sasa, na nilikuwa tu nimeokoka mpaka sasa nikasema now I need the word of God to shine on my way. Na hata sasa kwa sababu nimeshapitia hiyo hali muda mrefu, kabla nifanye maamuzi huwa nasikiza sana vile mbingu inasema concerning that decision that I want to make. Ninangoja sana mpaka nione imekuwa approved na mbingu. Kwa maana mpendwa, tena sitaki aibu. Unaweza, kama ni kijana, unaweza taka kufanya uamuzi wa kuoa. Uone binti ni mrembo, ako size 8 vile mnaangalianga, ako na mwili safi, mnaita mali safi, ni brown vile unataka, but that is not the will of God. The light of God is not there. Dada, unaweza ona ndugu amependeza, useme ya kwamba sasa huyu ako na pesa, ameajiriwa kazi mzuri, ako na gari, yani hakuna kustruggle. Lakini hiyo decision unataka kumake, haujatumia the word of God, the light of God haiko hapo. Labda katika ulimwengu wa roho, hiyo unaona wewe ni kuangukia. Nayo ulimwengu wa roho unaona ni shimo kubwa sana, hapo ukiingia utapotelea ndani na utatoka nje. Haujachukua neno la Bwana ukaliweka mbele ukaanza kutembea ukienda. So believe you me, ni kweli utaingia katika hiyo deal, lakini itakuangusha chini. Utakuwa umeshajikwaa kama kipofu. Tena uanze kutafuta dira, tena uanze kutafuta dira. Usipo involve the word of God, usipo involve the word of God, the word, the inward is the lamp unto my feet and the light unto my path. So we ukiangalia mambo na macho utatupa mbao sana. Jifunze kupima mambo na ulimwengu wa roho. Watu huwa wanasema ya kwamba ground inasema nini. Kuna watu wanapenda kusikiliza ground. Jua wanaisikizanga namna gani. Ground ni vile watu wanasema siku hizi hakuna sijui biashara, siku hizi unaweza fanya nini. Vile watu wanasikiza, vile watu wanaongea. Jesus told them take heed of what you hear. Angalieni sana kile kitu nasikianga. Mjiepushe sana na mikate iliyotiwa chachu ya Wayahudi, maneno ambayo yanavunja imani ya watu wa kawaida. Lakini Mkristo haupaswi kusikiliza kwamba ground inasemaje. Sikiliza kwamba mbingu inasemaje. Mbingu inasemaje kuhusu hiyo biashara yako inataka kuanguka. Mbingu inasemaje kuhusu hiyo ndoa ambayo unataka kuingia dada. Mbingu inasemaje kuhusu hiyo mwanadada unataka kuoa ndugu. Umeuliza mbingu inasemaje? Mbingu inasemaje kuhusu hiyo deal unataka kufanya? Mbingu inasemaje kuhusu hiyo kazi unaitafuta? Pendwa, mbingu inasema, uliza Mungu, what is your report concerning this matter, concerning this issue? Ndio nifanye hii maamuzi. Mungu anasema nini? Hiyo ndio swali ambayo Wakristo wengi wamekataa kuuliza. Akiona tu kitu kametokelezea, anaona kanaweza mrusha mbele nayo nayo.
Na imefanya watu wengi sana wamekuwa frustrated, wengine wame lose hope, wengine wameona ni kama wokovu hii ni kama haifanyi kazi because of just things like that, those. The Lord sent a word into Jacob. Bwana alituma, alimpelekea Yakobo neno. Neno tu. Neno, neno sio neno lingine. Neno ni the word of God. Neno ni the Bible. Neno ni the Bible. Ya kwamba Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Bwana asifiwe sana. The Lord sent a word into Jacob and it hath litten ni likamwangazia Israeli, litten upon Israel. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, jifunze kusikiliza, kukula maneno ya Bwana na ukae katika hayo maneno ya Bwana na uishi katika hiyo maneno ya Bwana, na Bwana atakusaidia. In the book of John 8:12, nikimaliza, Yohana 8:12, Biblia inasema namna gani? Yohana 8:12, Bible inasema hivi. Bible inasema hivi kwamba then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Ya kwamba mimi ni mwangaza wa dunia. Yeye atakayenifuata hatakaa gizani tena, bali atafanya nini? He that followeth me shall not walk in darkness. Ukimfuata Yesu, you cannot operate in darkness. Ukimfuata Yesu huwezi fanya mambo yako katika giza. Anasema but shall have light of life, lakini atakuwa na mwangaza wa maisha. You need the light of life. Bwana akubariki sana. Naitwa Jackson Siome, vile ambavyo nimesema, you can share this message with your friends, na Bwana anaweza kubariki. Ukitaka, ukiwa na swali lolote kuhusu mambo ya wokovu, you can call me or ask. My phone number is 0711 279 283. Mungu akubariki sana. Shalom.